Oh, wow. Leo ulirudi huku au ulibaki zako huko huko kwenu?
Mm?
Leo ulikuja huku, ulishinda huku?
Mm.
Ndio.
Nimeshinda mtaani.
Ya, mtaani.
Mtaani nilitafuta mahali nikakaa tu.
Mm.
Subiri, maanake ukishatoka huko
Mm.
inakuwa ni ngumu tena kurudi.
Mm. Na parefu, alafu mafoleni na nini. Lakini mwendo kasi hamna foleni, si pitia.
Mwendokasi haina foleni, ni ule muda tu kwenda tena urudi tena.
Mm.
Maana nikae mahali tu nitulizane, nisubirie.
Nilitoka kidogo, lakini Lugalo foleni bwana inachosha.
Mm. Bila kwa ajili ya magari ya kawaida bila kuwa mwendokasi.
Lugalo pale pana foleni hali ya juu. Mm. Kwa muda mwingi nimekwama pale.
Mm.
Kilivyotoka pale njia panda Mwenge ukawa huku tena foleni hamna.
Mm. Mm.
Foleni hamna, ndio nimefika.
Ndio maana nilikutumia message ya saa 10 nadhani, hata simu nadhani ilikuwa
Mm. Sasa haiko online.
haiko ni maana zilikuwa zimekuonyesha kama zimekuwa delivered kwako.
Exactly. Mm. Lakini nafika hapa ndo naona kama kuna audio umenitumia.
Ilikuwa ni muda mrefu sana baada ya kuwa umeingia kwenye nani.
Mm.
Nilikuja nikakuta kuna watu, nikasema kweli watakuwa wanamsubiri.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa kuna maswali nataka nikuulize.
Ndio.
Nakuuliza kwa sababu ya hichi kipimo.
Sawa.
Kwa elimu yako na ufahamu wako, kipimo kikisoma hivi unakuwa uko namna, uko kwenye hali gani?
Kisomaje?
Hivi kilivyosoma. Si tuko wote hapa au tuko tofauti? Hiyo taa unaipeleka hivi.
Naona mstari mmoja
Si ndio ikisoma hivi inakuwaje?
inaonyesha kwamba uko negative jinsi nilivyozoea.
Ulivyozoea.
Mm.
Hapo hapo ulivyozoea.
Kama wengine wanasema kama kikisoma na vile vipimo vyao vya kawaida, kikisoma hiyo alafu baadaye ikaonyesha namba kwa mbali, wanasema kina utata, wanavyosema kuna utata eh.
Mm. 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 Kina utata. Halo. Salamu bwana, hali yako? Salama bwana, nipe muda kidogo bwana, na kazi hapa na mkononi.
Bwana Yesu,
Waalaikum salaam.
Mwenyezi Mungu, Mungu alinde.
Mungu amefanya nini?
Unaona Mungu alichokifanya kupitia kwako? Utaacha.
Sasa nipe ripoti yako, naomba uniandikie ripoti yako vizuri.
Ngoja, nimekuja kwanza na nani? Na faili.
Ile kadi utanipa. Sasa hivi si unanishikia kwanza hapa.
Eh,
Uniwekee kwenye faili. Lakini nafikiri wewe uko hospitali, uko sehemu gani?
ni Dokta wewe unataka nini? Mimi siko hospitali. Mimi siko hospitali.
Mimi ninachotaka ni nini?
Eh.
Nataka nikusaidie vitu vitatu.
Mm,
Au unaweza ukanisaidia wewe vitu vitatu.
mm,
Mimi nina swali nauliza sipati jibu.
mm.
Sasa najaribu kuuliza watu hospitali, uweza wakanipa jibu.
Nitakuulizia
Aha, labda sasa niulize, kuulize, wewe niulizie.
na mimi nikaulize.
Aha.
Mm, mm,
Swali langu ni hivi. Watu wawili wamekwenda hospitali. Wakakutana na mtu wa maabara au daktari.
mm,
Wakapima vipimo vya HIV.
mm, mm.
Mmoja kati yao akaambiwa positive.
Au ni kapo?
Nisikilize basi.
Eh.
Nukuu maelezo ili na ukaulize vizuri.
Ehe, sawa sawa.
Kati yao mmoja akaonekana positive.
Ndio.
Sawa.
Mm,
Daktari au mtu wa maabara akamwanzishia dawa.
Huyo ambaye ameonekana positive.
Ambaye ameonekana ni positive, akaanzishiwa dawa.
Mm.
Bwana, sasa wewe ni mgonjwa, inabidi uanze dawa.
Mm.
Huyu alionekana mzima akaambiwa, bwana, hongera, unajitunza, nenda zako.
Mm. Sawa.
Sawa. Swali langu, yupi tumemtendea haki kati ya huyu alioambiwa nenda zako, wewe ni mzima, na huyu alioambiwa anzishiwa dawa?
Ni kulingana na majibu yaliyotokea.
Mm.
Huyu aliyeonekana positive ameanzishia dawa na sasa hivi, yani sasa hivi hawaangalii una CD4 kiasi gani, viral load wako kiasi gani, wanakuanzishia dawa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana hiyo wamemwanzishia dawa ili wale virus wasiendelee kufanyaje kuzaliana, na yule aliyeambiwa enenda zako uko salama, wamekuta yuko negative.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo aendelee kujitunza asiweze kupata maambukizi aina yoyote.
Swali langu ni hivi, yupi kati ya hawa wawili ametendewa haki?
Wote wametendewa haki kwa sababu wamepata majibu kulingana na jinsi ambavyo wameonekana, ndio wameelekezwa kulingana na jinsi ambavyo wameonekana.
Wote wametendewa haki. Kwa okay, sasa swali langu lilikuwa ni la kiufundi.
Mm.
Target ya swali langu ni hivi,
Mm.
kinachomfanya kuthibitisha mtu huyu ni positive ni nini?
Ni kipimo ndio.
Ni kipimo. Sawa. Kwa nini huyu mtu hakupimwa viral load au hakupimwa PCR? Huyu alionekana ni mzima.
Namba sasa sijui.
Au tunalinukuu kaulize
Kwa nini hakupima PCR?
au viral load.
Hawezi kupima viral load kwa sababu kwanza ameonekana yuko negative, hana virusi.
Mm-hmm.
Labda angechukua kipimo kingine.
Sasa wewe umeonekana negative, tuna haki ya kupima PCR au viral load?
Yani tuna haki ya kupima kila kitu, yani nionekane kabisa hamna kitu.
Sasa utapimwa PCR wakati kipimo kimesema negative, ndo target hiyo.
Sio kwa sio hapa au ni sehemu nyingine nikienda huko au
Swali langu bwana, umesema umesoma tena, umesema mambo ya uchumi, mbona swali dogo hili?
Dokta. Dokta, yaani kwa sababu niko kwenye tiba,
Mimi nataka nikusaidie.
kwa mtu ambaye hayuko kwenye tiba.
Unajua kuna watu wanauliza maswali hao waliosoma na washangaa, lakini nataka kupata uelewa wa wale watu ambao wengine si wale waliosoma. Wale waliosoma mimi nawashangaa kwa sababu ya kitu kimoja, wivu unawasumbua. Kwa sababu hivi, ili tuweze kuona mtu huyu amekuwa positive au negative, au ili tuweze kuona mtu huyu kweli ana virus au hana virus, kwanza tutesti damu yake.
Ndio.
Ikituprove kuwa huyu ni positive, tutatesti hivi tu CD4 na kadhalika na kadhalika. Hayo tuyache hayo. Tunakwenda dakika 8, dakika 2 tunafunga kipimo. Sasa kupima kwangu mimi tutapima mara ya mwisho leo. Siku gani leo?
Leo ni Alhamisi.
Wewe Jumamosi unakaa kanisani, unakuwa wapi?
Jumamosi dokta, kwanza Jumamosi tunaenda Morogoro.
Morogoro.
Kuna mkutano, tunaenda kufunga mkutano, tunaenda kama kwaya, tunarudi Jumapili.
Jumapili.
Tunarudi Jumamosi hiyo usiku, kwa hiyo Jumapili nitakuwepo.
Mimi usiku. Jumapili unaweza ukatoka au sitakuwa na ibada au na mapumziko
Mimi ibada yangu ni ya Jumamosi.
wa Jumamosi.
Yaani hata kama ni nani, hata kama ingekuwa ni ibada ningekuja, hii nayo ni ibada.
Na hii ni ibada. Mimi nataka nikupime kipimo cha mwisho kati ya Jumapili au Jumatatu. Si ndio kupima tena paka kwa mwezi mara moja, kwa mwezi mara moja, kwa miezi mitatu ukiwa negative utakuwa mimi nawe mkataba wangu umekwisha.
Bwana Yesu, Mungu wangu. Kakaangu sina cha kukupa, nitakuombea uzima tu.
Na wagonjwa wote wanaambiaga uzima tu.
Nakuombea.
Wanaambiaga hela hata siku moja sio.
Yaani sikiliza. Ukiwa
Lakini wewe unawasaidiaje watu walioishi na VVU kama wewe ambao wamepita changamoto?
sasa sikiliza. Sikiliza sasa, sikiliza sasa.
Mhm.
Yaani mimi nikishamaliza.
Mm.
Na leo nilikuwa asubuhi, nilikuwa na training mahali pa kazi DAWASA wameniita.
Mm. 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 Mm.
Nilikuwa nafanya kazi wa DAWASA.
Mm.
Nikaelezea ukimaliza kazi, nikaelezea Kumalizia nikamwambia jamani, kuna klipu moja ilirushwa, mliiona? Nasema tuliiona. Mlifuatilia? Wengine wanasema hatujafuatilia. Sasa naombeni muingie kwenye YouTube msikilize, kila mtu aangalie shida zake alizokuwa nazo, sio kwa ajili ya taasisi. Kila mtu aangalie. Mwingine akanifuata, hebu niambie. Nikamwambia wewe andika